Baada ya vitunguu vangu kuiva, nimetia tomato, alafu niwapeni siri ya mchuzi wa nazi. Ona hapa nimetia maembe, embe bichi kabisa, ile embe bichi kali kali kali, nimetia embe. Embe ni nzuri sana, imetia ladha tamu kwa mchuzi wa papa, inaleta ile uchachu chachu kidogo, inakuwa tamu wallahi. Maembe yataiva vizuri, utasema ni viazi vile. Baada ya kutia vitu vyote hivyo, maembe yangu na nini, nimetia tomato paste. Tomato paste kidogo tu ili kufanya ile mchuzi uzidi kuwa na rangi. Alafu nitatia garam masala kidogo, nitatia garam masala kidogo, nitatia na curry powder, curry powder kidogo pia. Ya, nitamkoroga vizuri ichanganyike. Baada ya kuweka vitu zote hizo, ya kuweka garam masala na curry powder, nimeweka papa wangu, nikawacha ukaiva iva kidogo na viungo, kaiva kabisa kachanganyikana, alafu nikatia nazi yangu. Hapa nimetia nazi yangu, utaona sasa labda iko maji maji, lakini itaiacha itachemka vizuri, itatokota kwa uzuri mpaka itakuwa rigi rigi. Msahau chumvi. Alafu kitu chingine pia cha ziada ama a secret to mchuzi wa nazi chingine ni kutia nini? Kutia ukwaju. Ukwaju ni mzuri sana pia kwa pishi hili, ile chachu chachu yake inaleta ladha nzuri. Siwezi nikakuelezea zaidi kama hujawahi pika hivi ama hujawahi kula mchuzi wa papa na ukatia hivyo, lakini wale ambao washawahi watatestify wakuambie ladha yake. So tutaacha kutokote hapa vizuri, then we see the final product. Mchuzi wetu ndio huo mwenzangu, watu watawakungojea wakapakua pakua. Ndio hivyo nakwambia, na sima yetu itashuka.